Haya mtazamaji, tulichokishuhudia katika episode iliyopita bila shaka ni pale ambapo basi Xiaoyu ameweza kumwona mwanaume wake yule ambaye walitoka naye katika kile kideti cha siku ya kwanza kile. Amempata sasa huyo mwanaume akizungumza vibaya sana kuhusiana na yeye, tena akiwa na mwanamke mwingine, na inaonekana yule mwanamke basi ni mwanamke ambaye wana mahusiano, yani ni mtu wake kabisa. Sasa hiyo imetokea wakati ambapo Xiaoyu alikuwa akizungumza na Shankai, na ni wakati ambapo Shankai alikuwa akimtuliza kidogo, wakiombana radhi kufuatia yale maamuzi ambayo basi Dao Mingxi aliyachukua akiamua kumtandika jamaa ngumi za kutosha. Sasa malalamiko makubwa ilikuwa ni kwa upande wa Xiaoyu, rafiki mkubwa wa Shankai. Binti aliamini kwamba basi pengine yeye kublokiwa, kumpoteza mwanaume wake, yote hiyo imesababishwa na mtu mmoja tu, yani Dao Mingxi. Lakini sasa huku tunakoelekea, tunataka sasa kuona baada ya binti sasa kumuona jamaa akiwa na demu mwingine, na yule jamaa naye kushuhudia kwamba sasa wamekutana face to face na binti Xiaoyu. Tunataka sasa kuona pale nini kitakachoendelea. Karibu sana, mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer, na tamthilia inaitwa My Desire. Karibu sana, tuendelee mbele mtazamaji, burudani iendelee. Hakikisha unapoweka comment andika na jina lako pia, unifahamishe pia unatazama ukiwa wapi.
是找我去图书馆，要不然去滑的。
Jamaa akawa anaua pale, ai dem mwenyewe mshamba yule, ajui atakuvaa.
个性
Mtoto wa kike yule anashinda shinda tu huko kwa mama ntilie. Kidogo kuja kuinua uso namna hii. Anashangaa demu yule. Vipi unawajua?
不认识。
Inawezekana tumewahi kukutana labda shule ya msingi sijui. Binti akajua hapa shasalitiwa. Mwamba kutaka kuonesha kujali wala nini. Hiki kitu kilimkwaza sana Shankai. Sasa mwamba akawa anapita hapo, akadhani Shankai atakaa kimya. Wewe, we kaka.
你先到前
Mwambie hebu sikia, hebu nisubiri pale mbele nimalizane na huyu dada kwanza. Wewe vipi unataka nini Shankai?
干嘛？你刚才小 优当
Eti umesema kitu gani wewe? Umeongea nini kuhusiana na Xiaoyu?
是吧？
Wewe mbona haikuhusu? Hayo ni mambo yangu binafsi, wewe anakuhusu nini?
无聊，
Ni demu wako yule, wewe anakuhusu nini? Yule ni mshikaji wako tu.
压一般。
Sasa mimi nikiongea chochote kuhusiana na yeye, wewe kinakuuma nini?
对了，你那个男朋友
Boyfriend wako Dao Mingxi, kile kitu alichonifanya hivi kwako wewe ilikuwa ni kitu cha kawaida tu, si ndio?
给他认
Kunipiga mimi mbele za watu mtaani, kila mtu ananiona kabisa hivi.
定啊，一点，
Wewe uliona kile ni kitu cha kawaida? Badala ya kuniomba radhi unakuja kuanza kunipigia pigia mikelele hapa.
我比他好一点。
Sasa kwa taarifa yako, kwanza mimi ni bora kuliko hata yule jamaa yako. Kwanza wewe mwenyewe unaboa. Binti na yeye ni mtu wa Makonde.
你不要以为
Piga bonge moja ya ngumi. Ile kajibu kapigwa nyingine. Tapeli mkubwa wewe. Sasa amepigwa kofi la mdomo. Jamaa amebaki pale haelewi. Sasa mdomo ukivimba itakuwaje? Huku na huku mtazamaji, binti ametokezea upande wa pili. Rafiki yake kusema ukweli alipata uchungu mwingi sana. Ukifuatia basi yule ndo alikuwa mwanaume wake tuseme wa kwanza, yani ndo ametoka kideti nini. Lakini furaha yake basi kama haipo kwa yule mwanaume laghai itakuwa kwa nani? Yupo mtu mmoja tu ambaye basi mtazamaji mimi na wewe tunamjua. Inaonekana tu kwamba binti hakumuchukulia kwa umuhimu. Semeni wakati anapita hapo akapata kuna binti ameinama, anafanana kabisa na Shankai. Kabidi kusogea, akamwangalia akamwambia, wewe
你怎么了？
Xiaoyu, nini kimekupata? Sasa unajua anamjua kwa sababu alishawahi kwendaga katika ile restaurant yao. Wakati huo upande wa pili akawa anatokea sasa Shankai. Pambana kweli, anamtafuta rafiki yake Xiaoyu. Akawa anaita kila upande. Sasa simu si unayo, ungempigia tu. Lakini uchungu umempata kwa sababu rafiki yake kilichomkuta aliamini kuwa lazima kitakuwa kimemuumiza. Sasa tunarudi tena mjengoni. Unaweza kuona binti alikuwa na huzuni sana.
可以告诉我发生什么事了吗？
Hebu nielezee ni kitu gani kilichotokea. Semeni naye yuko vizuri.
我这个
Mwambie bana, kwanza samahani. Sasa hivi mimi akili yangu haiko vizuri. Yaani hata sijui nianzie wapi, sijui cha kukwambia.
我听
Au labda pengine kuna kitu kimetokea kuhusiana na mambo ya labda boyfriend wako. Akasema ndio hivyo, leo nilimuona akiwa na mwanamke mwingine.
边他说我闷，
Alafu akawa anasema yani kwa kumuelezea yule dada kwamba yani mimi namtia kinyaa, yani mimi namboa.
是我。
Yani vitu vingi alivyokuwa anaongea ni vitu vibaya sana kuhusiana na mimi.
说这种话，
Akasema kumbe basi umekutana na mtu laghai.
我从来没有谈过，
Basi aka kabinti kakasema, unajua mimi sijawahi kuwa hata na mwanaume katika maisha yangu yote. Na yule ndo nilikuwa najua atakuwa ni boyfriend wangu wa kwanza, yani haijawahi kutokea mimi nikawa na mwanaume.
都不可，真的
Lakini inaonekana kumbe tayari ana mtu wake.
他比。
Na jinsi ambavyo walikuwa wameshikana, yani wanaonekana kabisa wale ni wapenzi.
不要为了这种人而贬低自己了。不要说什么我根本不能跟人家比。
Basi usiseme maneno mengi yakakuumiza moyo wako. Nina imani kwamba kila kitu kina maana yake.
你应该说，我一定不会输给他，
Wakati mwingine pia jamaa labda alizungumza maneno lakini hakuwa na nia mbaya.
一定会有
Labda pengine aliposema kwamba hayo maneno uliyoyasikia, labda pengine alikuwa akuongelei wewe.
孩子会
Jaribu tena, labda pengine nafasi yako, huenda labda bado nafasi yako ipo.
说说，
Kumwambia una uwezo wa kurudi na ukafanya tena mambo yenu yakawa sawa.
加油！
Au unaonaje? Jaribu tena.
我一
Binti akamwambia, kwa hiyo unamaanisha kwamba yani bado naweza nikajaribu tena?
定要变得更有自信。
Nitaweza kweli?
就是
Kumwambia ndio hiyo confidence ambayo nakutengenezea. Vizuri sana kama umenielewa. Haya, pata kahawa yako. Mjengoni kama kawaida,
谢谢。
ukihitaji kahawa na kuongeza tena na kuongeza tena na tena utapata tu.
喝喝
Akaambiwa uonja tena.
怎么你喝咖啡都不加？
Hujaweka sukari kweli huko?
口原味的试试看。
Hamna sukari. Haya, binti basi akapiga pale chai na nini, kahawa ile.
是 喝黑咖啡
Akasema ni kitu cha kawaida sana kwenye masuala ya mapenzi.
东西。
Huwa inatokea.
可是仔细去感觉，好像有点回甘，而且香味还蛮浓郁的。
是啊，你能体会这种苦吗？
Jamaa akawa anamsikiliza, anamwambia
一样啊，是会带
mara nyingi mapenzi yanaanzaga vizuri,
苦会让你成长，你在
lakini wakati mwingine pia yanaisha vibaya.
懂吗？
Wakati mwingine ukiwa unaanza pia unaweza usielewe kwamba mambo yatakuwaje.
走吧。
哦，
Lakini kwa bahati mbaya yakawa mambo yakaenda ndivyo sivyo.
可以自己回。
我是要带你去找那个人，
Sasa kama vipi twende nikupeleke nyumbani, usije ukaenda peke yako.
就 是那个把都搞
Au unaogopa tutaonekana? Tutaonekana na nani? Wewe twende tu, asije akatokea mtu tena akakusababisha ukakosa furaha.
那至少
Kwanza mimi hata huyo kaka sitaki tena kumuona.
最看不惯这种没有品的男人。既然他自认为是泡妞高手，我们就动动脑筋，挫挫他的锐气。跟我走。
Waambie wala usijali, hakuna mtu yeyote atakayekugusa. Haya, twende nifuate. Binti sasa anaogopa ogopa. Unaona tena kabinti chenyewe bado kabichi kabisa. Kanaogopa ogopa.
小优到底去哪里了？又没有去蛋
Sasa anajisemea moyoni, bado tupo katika dunia hii hii, Xiaoyu, sijui nini kimetokea, lakini basi unanifanya nishindwe kutulia na kuwa sielewi ni kitu gani ambacho kimekupata.
家里，担心。
Huyu anayezungumza hivi ni Shankai.
有到
Sasa akiwa yuko pale akakumbuka kwamba wewe boyfriend wako alinipiga ngumi vile nini.
奇怪，介绍马这个
Yule jamaa amechanganyikiwa, ana kichaa ama ana kitu gani? Kunifanyia vile maana yake nini? Sasa wakati amekumbuka yale maneno, ikabidi achukue simu yake kwanza ya mkononi. Akapiga simu. Sema Daomishi, ni mimi hapa nakupigia simu, wewe uko wapi? Unajua binti tayari alishajua wapi alikokosea. Akasema lakini rafiki yangu Xiaoyu kapotea, mimi sijui aliko. Akamwambia basi usijali, tutampata tu. Ni ukweli kwamba binti alikuwa anaamini rafiki yake kapotea. Ajabu rafiki mtu naye baada ya kukimbia pale hajamtafuta tena rafiki yake ambaye ni Shankai aliyemwacha kule. Kwa hiyo semeni kumbe ndo yuko na binti Xiaoyu. Akamuuliza sasa unajua tunakoenda? Akamwambia ndio. Mimi sijue tena. Sehemu ambayo nilishawahi kuja nitasahau vipi? Wala usijali.
我们真的要去
Lakini kwani lazima twende huko mbali jamani? Hapo Semeni alikuwa anataka wapate sehemu ambapo binti atakuwa ana furaha kidogo, awe happy. Sasa mtoto wa kike ana wasiwasi kinoma. Haya sio mambo yake kabisa.
道明
Basi dakika tu Daomishika shafika. Muone vile. Yaani unakuja huku peke yako mjinga wewe. Gari nakusubiri kule twende.
可是小优，
Hai Xiaoyu, lakini nikwambia Xiaoyu amepotea.
这样不用担心。
Sawa, umeshanieleza, twende tukamwambie mzazi wake.
他们现在在
Sasa tunaenda wapi? Hebu twende bana.
哎，道明寺，
Lakini wewe Dao Mingxi, kumbe kweli yule kaka ni tapeli.
他是个烂人，对不对？
反正我已经
Ndio hivyo nilimtisha yule kwanza, nilimtandika kidogo ashike adabu. Na mimi mwenyewe nimemtandika ngumi mbili.
不 管什么理由，动手打就。
Si wewe ulisema mimi nimekosea, umeona sasa?
对不起嘛。
Ah, mimi sikujua, basi nisamehe. Ndio hivyo ulikuwa unakuwa mjinga mjinga siku hiyo.
你 那时候不把话说，
Hasa wewe kuniambia kila kitu kuhusiana na nini kilichotokea. Ni makosa yako wewe, ulianza kunibishia bishia unanipigia kelele.
为什么是
Afu Dao Mingxi, kwa nini sasa Xiao Yu usingemwambia tangu muda ule?
趁小又去？
Kumbe yule kaka alikuwa anamchezea tu yule rafiki yangu, kumbe ni playboy yule.
跟他在一起交往都
Hasa yeye ni kila mtu, yani kila mwanamke kwake ni mzuri tu.
你是 那种
Mimi nashangaa sana hata huyo rafiki yako kwa kweli. Au usikute labda Semeni anajua wapi yule demu yupo, maana yake Semeni naye akawii.
朋友，
我们的事，
Sasa unamaanisha nini?
事 情
Nasema tumpigie simu Semeni pia, ili kama wako pamoja tujue wako pamoja.
个头啦！
我知道啊，就像是
Basi akamwambia sawa, nimekuelewa.
开始到此，
Lakini nimefurahi kwa kweli ulivyomtandika zile ngumi, imekuwa kama bomu vile.
我什么时候你还
Hivi kumbe bado uko katika mood ya utani utani wewe. Muone mtoto mtoto.
哎，
Sasa binti kashamzoea akaanza kucheka.
蛮好笑。
Ila Dao Mingxi, yani wewe kila muda tu, yani ni utani tu.
不知 道我心里非常着急。
Hivyo unajua mimi ni mtu makini kiasi gani? Jamaa sasa anataka heshima.
交往
Tena siku zimeshapita nyingi na tunaelekea kwenye deadline, na nimeshakwambia nilikuwa nataka jibu langu, mpaka sasa hivi bado hujanijibu.
一点的过去，不管是你在学校努力，
Sasa kama unajaribu jaribu kunikwepa,
还是私人约会，我努力配合你，
ujue kabisa mimi najitahidi kwa kila njia kuhakikisha kwamba ninakuwa na wewe.
甚至我会想，
Na sijui sasa kama unavyonyamaza hivyo maana yake ni nini, au ndo kusema sasa unamaanisha nini, kwamba mahusiano yetu yamefika mwisho? Binti akamuuliza Dao Mingxi, vipi tena? Basi kama unaona huwezi kunijibu, achana na hiyo kitu. Yaani walikutana kwa ajili ya kitu kingine, lakini sasa jamaa akaanza tena kuonesha kama anasusa. Basi binti alienda akamkumbatia, akamwambia ni siku nyingi sana nilitamani sana nikushukuru. Binti leo sasa ameamua afunguke kabisa. Mchizi alijisikia vizuri vile alivyoshikwa vile, haijawahi tokea ameshikwa kama vile. Basi na yeye alijisikia raha, natamani ile mikono ibaki tu pale, wagandishiwe tu pale pale, yeye kuezege pale, wao wanaletewa chakula na mrija hapo hapo, mikono isitoke. Lakini sasa itakuwaje? Ndio hivyo inabidi tu. Ilifikia kipindi mpaka jamaa hata kuhema, unaona kabisa anahema kwa shida, kushikwa tu kidogo hivyo kaka. Basi ndio hivyo mtazamaji, burudani inaendelea. Chuma kinaitwa My Desire. Hili penzi la Shankai hili pamoja na kijana wetu linatufanya tupate kutamani kweli kujua mwishowe itakuwaje.
算了，我们还是回去好了。
Sasa binti kapelekwa sehemu moja hivi, ni klabu ya kishua.
不想，
Binti, mimi huku bana sijawahi kujaga, mimi nataka tu kwenda zangu tu nyumbani.
是你第一次恋
Sasa mbona ndo tumeingia tu hata hatujakaa? Mbona ghafla tumepata wasiwasi?
两条船，
Mimi nishakwambia hakuna mtu yeyote atakaye kugusa, si uko na mimi?
现在装作不认识你，
Au ndio kama basi labda hujapenda kuja sehemu kama hii?
我很不甘
Hapana, sio hivyo. Unajua mimi wakati ule nilikuwa na hasira tu, ndio maana labda nimeongea vile.
心非凡那种。
Afu mimi ndo kwanza nimetoka kumpoteza mtu ambaye nimetokea kumpenda.
不然感觉牵绊
Basi nimekuelewa. Lakini usiache basi hizo hisia zikakuingia, utaumia tu bure wewe mwenyewe.
教训，把他
Sasa hivi umeshajifunza tayari.
下一次。
Pia huyo mjinga mimi nakuahidi tutamtafuta ili tumtie adabu kidogo. Haya, twende usiogope. Semeni ni mtaalamu bwana. Basi mule ndani katika hiyo klabu kuna watu wa kila aina. Sasa yule mchizi kumbe yumo humo ndani pia. Wao wameingia zao kule, wameenda kujiachia. Binti akiwa anatazama tazama namna hii, akamuona yule mwanaume akiwa na yule demu ambaye walikutana naye mchana. Sasa Semeni akamuuliza vipi? Akamwambia yule jamaa ambaye amenifanyia yale mambo ya hovi yule pale. Akamwambia twende. Taratibu akajisogeza mpaka pale.
Hello，好久不见。
嘿嘿，
Hai, mambo Semeni, jamani hatuja kuona siku nyingi sana. Demu anamshobokea kinoma yule Semeni. Semeni ni mtu fulani wa bata sana. Nimekuwa busy busy siku mbili tatu hizi. Ndio maana hamjaniona. Vipi bado namkumbuka Linda? Bado namkumbuka. Ai, kuna mabinti pia pale kama utataka kuopoa yoyote. Aya jamani, nipeni kama dakika moja hivi. Sasa Semeni ametoka tu kumtongoza tena huyu demu Xiaoyu. Xiaoyu tena anasikia Semeni akisifiwa mademu. Sasa kale kadada kakamuona Xiaoyu kasimama pale. Kakauliza, "He, huyu sio yule demu wa mchana ambaye tumemuona mchana yule?"
啊，长得又
Afu mbona anatembea na huyu mkaka maarufu ambaye tunamuonaga sana kwenye mitandao?
无聊。
Ni kawaida tu mademu kama hao hawawezi wakawakataa vijana maarufu.
只有
Huyu kaka tunamjua ni maarufu sana, ndo kijana wa Flower 4.
也是F。
Umesema Dao Mingzhi pia ni wa Flower 4? Ndio, kwani wewe ulijua ni akina nani?
爬不完。
Hujawahi kukutana naye ama unamjua sema unajifanya unajisaulisha?
你真漂亮。
Dada, wewe ni mzuri sana.
这位先生是你男朋友？
Vipi, huyu ni boyfriend wako?
他
Yule dada huwezi amini akamkana. Akasema hapana, huyu ni rafiki tu.
我真的觉得他
Nikajua huyu ni boyfriend wako. Kama sio boyfriend wako ni sawa.
叫美嘉。
Jina lako unaitwa Meija eh?
有机会让你再选一次的话，你会选择他或是？
Hivi ungepewa nafasi kumchagua yeye au mimi, ungemchagua nani? Yule demu akasema mimi ningekuchagua wewe. Hebu niache huko, unanichukulia wapi, unanipeleka wapi, mimi sikujui. Demu kamkana jamaa pale pale ndani. Jamani jamani. Yaani kwani nifuatane nawe ili iweje?
会吧？
Wewe unajifanya unakuja kunichukulia demu wangu, si ndio?
你想动
Maana yake nini? Vipi unataka tupigane mzee? Mimi nakuonya tu bwana. Basi yule mchizi akabaki anashangaa tu. Semeni naye mbabe. Basi haina shida. Mimi mwenyewe kwanza huyu mwanamke mwenyewe simtaki, mshamba.
没差，
Acha nikatafute ex wangu niende naye.
他可比你
Afadhali niwe na ex wangu kuliko niwe na mpuuzi kama huyu ambaye hana mpango wowote.
妹吧？
Kwa hiyo kumbe ulikuwa umekaa na mimi ukidhani nitakushobokea.
那
Semeni, mimi hata huyo mkaka simjui. Niko tayari kuwa demu wako.
你当我女朋友
Uko tayari kuwa demu wangu sio? Si umesema kama ninaweza nikachagua nichague?
的话，你会选他？
Mimi nilikuuliza tu kati ya huyu na mimi, yani ni upi ambaye wewe ungemuhitaji zaidi, unamchagua yupi?
我已经有我心爱的人。
Hata hivyo mimi tayari sasa hivi nina mwanamke wangu. Akamleta Xiaoyu.
小优，
Sasa huyu jamaa Zongzi kuangalia hivi ni Xiaoyu. Jamaa akaanza kusifia.
你怎么会在？
Nampenda sana huyu demu. Kwa hiyo nyinyi mnafahamiana? Huwezi amini Xiaoyu naye akamkana.
他是我们学
Huyu anatokea tu shule ambayo rafiki yangu mimi anasoma, mimi hata simjui, hatuna mahusiano. Namjua na yeye naye akamkana. Jamaa akaanza sasa, okay.
我你们是故意来整我？
Basi sasa nimeshaelewa. Kwa hiyo unafanya vyote hivi ili kunidhalilisha mimi, si ndio? Akamwambia hapana kaka. Sisi tuko serious kwenye hii mambo. Jamaa akavuta picha akadhani kwamba anaweza akamtandika jamaa ngumi. Sasa sikiliza kwa makini wewe mjinga.
不的话，
Unataka kuleta mieyusho, si ndio? Nikutia adabu kidogo hapa. Naonesha wewe una akili kabisa. Hii leo lazima ukumbuke. Pigo ngumi moja ya tumbo pale. Sasa amemtia adabu. Baada ya kufanya vile akamwambia Xiaoyu tuondoke zetu.
走了啦。
Wewe tuondoke na wewe unashangaa nini? Ai, Xiaoyu nako. Sasa eti kamemkana kabisa Semeni. Basi kangekubali tu kumuumiza yule jamaa. Hao wakawa wanasepa zao. Vipi sasa? Umejisikia vizuri kidogo?
好多，
Ai, yani nimejisikia vizuri sana.
当 初我怎么会喜欢上他？
Nimejisikia vizuri sana. Vizuri sana, umefanya vizuri sana.
明白。
Basi wakagonga high five.
这件事情呢？
Sasa hii itakuwa ni siri yetu tu, sawa? Usimwambie mtu mwingine yoyote. Hao taratibu wakasema.
欢迎光临，西门，你怎么来了？
Basi Semeni akawa anaendaga kumsalimia pale kwenye ile biashara yake ambayo anafanya binti ya kuuzauza pale restaurant. Vipi? Ai, jana nimelala vizuri sana.
你要不要吃蛋糕？
Labda utapenda kula keki kidogo.
真的吗？
Unamaanisha kweli unanipa keki? Sema ndio, chagua unayoitaka. Basi Semeni akafurahi sana.
麻烦你，真
Samahani jana nimekuletea mambo mengi, nimekusababisha umeenda kupigana.
害得你们大家都这样为我担心，
Unajua ni watu wengi sana walikuwa na wasiwasi mimi niko wapi.
一 次说声谢谢。
Kwa hiyo naomba nikushukuru kwa yote yaliyotokea, lakini kwa ngumi uliompiga jamaa, I say, yani kwa kweli afadhali hata umemtia adabu.
他们现在
Labda hebu niambie vipi lakini kwa upande wa rafiki yangu naye, yeye na mwenzake vipi wanaendelea?
嗯，我可以要这个。
Nachagua hii hapa, nitolee keki hii hapa.
哎，你知道他们现在交往的事情吗？
Hivi unajua kuhusiana na kitu ambacho wamepanga ndani ya miezi hii miwili?
我互相不能信
Ndio, najua kila kitu kwamba baada ya hii miezi miwili kama hawatakuwa wameelewana, mambo yao hayaendi, kila mtu aende na njia yake, si ndio?
到烦。
对啊，我们在旁边看。
Sisi wenyewe tunatamani kweli kuiona hiyo miezi miwili mambo yatakwenda namna gani.
笨蛋。
Unajua wale wawili wana ujinga ujinga sana wale. Basi kijana akasimama pale, kashawekewa keki yake. Semeni akasogea. Hivi Xiaoyu, Unaweza ukanisaidia kitu? Xiaoyu akasema ndio. Unaonaje mimi na wewe tukitoka kesho saa 4 asubuhi, mimi na wewe tunatoka date. Mimi na wewe. Bwana wewe. Sasa upande huu Semeni yuko wapi?
有没 有看到他？
啊，
Mmemuona? Hapana, hatujamuona. Kwani vipi?
他好像有新目标去。
Inaonekana leo yuko kwenye mambo yake mengine. Ameenda kuinda? Sisi sijaelewa ameenda kuinda nani?
道明寺，一定要帮。
Wewe Dao Mingxi, hebu nisaidie huko.
哎，我们 怎么不知道？
Unataka nikusaidie nini?
嘞，我们一定又错过了什么精彩镜头。
Inaonekana kama kuna vitu vinatupita pita hapa ni.
你刚才说，
Sasa ulikuwa unataka nikusaidie nini na wewe mbona unaanza kunichanganya?
对啦，
Wewe semeni rafiki yako, unajua kitu chake, akili yake yule ni mtu anachezea sana mademu.
如果他这
Sana nimesikia eti anatoka eti kuna na rafiki yangu Xiaoyu eti sijui anaenda date wapi huko.
西门怎么突然品味变了？
Hapana, sasa hivi mwenzetu amebadilika sana.
这 样想吗？
Wala msimfikirie kwamba atamchezea wewe rafiki yako.
就让西门。
Mwache Semeni ajilie bwana. Nyinyi vipi? Mnataka muingize rafiki yangu mimi kwenye matatizo?
珊珊，你不要胡扯。
Shankai. Siamini kama unaweza ukaamua kubishana na Mizuo kwa sababu ya Semeni.
跟演这只大野，
Hapana, siwezi kukubali kabisa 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 Semeni atoke na rafiki yangu.
你一定要。
Mimi najua lazima atamchezea tu.
这
Lakini sasa hatukubaliki sisi kuingiliana kwenye mambo yetu.
个人有个人的自由啊。阿四，你不会这么无聊去阻止他们吧？
我
Na ninaamini kabisa pia na wewe Dao Mingxi hautakuwa mjinga kiasi cha kwenda kumstop mshikaji kujifanyia anachotaka kufanya.
这样好，这样小应该。
Basi acha nimtume mtu awafuatilie, labda pengine kama watakuwa kwenye shida yoyote anaweza akawasaidia.
有危险。
我只是派人跟踪他们，就不
Mimi namtuma tu mtu kwa ajili ya kuwafuatilia.
累，你觉得呢？
Kwani leo unataka kuongea nini? Akasema ah, hiyo hapana, sijaunga mkono. Sasa inajulikana vizuri kabisa ya kwamba Semeni ni mtu mmoja hivi sio wa kuaminika. Yaani yeye ni mtu wa totos. Kwa hiyo ukiona ametoka kideti na binti, ujue lolote lile linaweza kutokea. Basi tutakomea hapa, alafu tutakutana mimi na wewe kwenye episode inayofuata ya 35 baada ya hapa.